Mtazamaji wa Simamia TV, mwenzangu Nieleze imekutana na wadada ambao wanasoma katika shule ya sekondari Mabawe. Hii inaenda kuelezana moja kwa moja na wale ambao wana vipaji. Mambo vipi?
Poa.
Wewe una kipaji gani?
Na kipaji cha kuimba mziki.
Unaimba mziki gani?
Napenda kuimba mziki wa Rayvanny.
Mziki wa Rayvanny. Hebu nipe kipande kidogo cha mziki wa Rayvanny ambao unaupenda.
Nimeanza safari ya penzi na wewe, sikatishe. Mungu mwema Baba, mali yatufikishe.
Twende.
Vipi binadamu nakosea, ukiteleza suzunike.
Sasa mbona haudance? Hebu dance kidogo tujue kabisa msanii anakaa.
Milele mwana dada, nikifa unizike. Kutoka kwenye upweke wa moyo wangu, tamka ni wewe.
We, kwa unapenda sana nyimbo za mapenzi. Kwa nini? Umetisha sana. Ehe, niambie kingine ambacho unafanya ni kitu gani?
Kingine naweza nikageuza wimbo na kuucheza kwa kuwachekesha watu.
Hebu geuza wimbo wote afu ucheze ili wenzako wacheke.
Oh, kanto vita.
Safi sana, uko vizuri. Dogo, uko kidato cha ngapi?
Kidato cha pili.
Kidato cha pili.
Ndio.
Unapendelea masomo gani?
Biology, kemia na Kiswahili.
Yaani wewe ni mkali kwa somo gani moja kwa moja?
Kiswahili.
Kiswahili.
Ndio.
Okay, mtazamaji mwenzangu Nieleze nimekutana na dogo ambaye yuko vizuri sana kwenye mziki afa na confidence ya kutisha sana. Wewe huwa ni dansa wa shule?
Hapana.
Hujawahi kutunga wimbo wowote?
Hapana.
Kwa nini hauhusiki kwenye masuala ya burudani wakati naona unaweza? Haya, wimbo wa mwisho basi kwa mtazamaji, kwa sababu unaona wenzako wanafurahia ukifanya vituko vyako. Hebu wimbo wa mwisho kwa mtazamaji. Hamna wimbo mwingine ambao unaupenda?
Wimbo wa Zuchu.
Wimbo gani?
Eti nimemlambisha.
Aha, hebu cheza kidogo udansi sasa nione kipaji kiko wapi.
Eti nimemlambisha.
Haya, shika maiki kabisa ucheze mwenyewe kama msanii. Unajua wewe ni msanii. Haya.
Eti nimemlambisha. Ananambia chombeza, chombeza. Nikitaka kuzitisha.
Msapoti mwenzenu.
Ananambia koleza, koleza. Eti imethibitisha ila itampoteza. Ikipanda ni bala naogopa, ikishuka ndo hatari. Asijepata madhara naogopa, akaikosa nalo. Ladha yake msala.
Umetisha sana. Mtazamaji, huyu alikuwa ni dogo ambaye naona ni mtaalamu wa kuimba, lakini wenzake hawajaweza kugundua kipaji ambacho yupo nacho. Hii ni mwenzangu Nieleze, uko nami Aunty Julia na nyuma ya kamera yupo Mwafrika.